Bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na mashabiki wa Mange Kimambi pamoja na Zari the Boss Lady. Mashabiki hawa wa Mange Kimambi wameibuka na maoni yao mengi sana baada tu ya video hii ya Zari the Boss Lady kuiposti kupitia ukurasa wake wa Snapchat, video ambayo inamwonyesha Zarina akienda kulitembelea kaburi la mama yake, akienda kwenye nyumba ya milele ya mama yake mzazi Halima. Sasa video hiyo baada ya Zari kuiposti, maoni ya mashabiki hawa wa Mange Kimambi wamekuja kuzungumza kuhusiana na video hii, wengi wakimshtumu Zari, wengi wakidai ya kwamba Zari the Boss Lady amekosea kwenda na mikamera, wengi wakisema kwamba kukaa juu ya kaburi ni kosa kubwa sana. Unaambiwa ni kosa kubwa sana. Huyu hapa yeye alikuja akaandika maoni yake baada tu ya kuitazama video hiyo ambayo unaendelea kuitazama hapo. Alikuja akasema kwamba ila haya mambo ya kamera yote ya nini jamani? Mambo haya ya kamera ya nini tena jamani? Kwani ukienda na jambo lako moja tu kuna ubaya gani? Anyway, mdomo koma. Yeye alifikiria Zari na ndugu zake, haya mambo ya kamera hayakupaswa, wangeenda kumtembelea mama yao na kumsomea dua kimya kimya, bila kurekodi, bila mambo ya kamera. Huyu hapa yeye akaja akaandika maoni yake akisema kwamba kidini ni haramu. Kidini ni haramu kukaa juu ya kaburi. Hadith imeshushwa ubora. Bora ukalie moto kuunguze kuliko kukalia kaburi. Na pia ni haramu kujengelea kaburi, unamtwisha marehemu mzigo mkubwa sana. Na pia ni vizuri ukienda kutembelea kaburi ujistiri na uwe na tohara, ili hata ukimwombea dua marehemu wako dua ifike kwa urahisi. Kumbuka Allah anawapenda zaidi watu walio na tohara. Nimesema kutokana na imani ya Kiislamu. Yeye amezungumza kutokana na imani ya Kiislamu. Naambiwa ukienda kutembelea kaburi la mpendwa wako inapaswa uwe umejistiri kwanza, uwe na tohara, ili hata ukimsomea dua basi dua hiyo ipokelewe kwa uharaka sana. Huyu hapa yeye akaja akasema kwamba singeenda na kamera ungepata wapi kitu cha kuposti, lakini bila kamera utasema tena kashamsahau mama yake. Anyway, tusipangiane maisha ya kufanya. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba akiwa Zari mnasema mbona wengine tunawaona wanaposti tu. Akiwa Zari the Boss Lady watu wanazungumza, mbona watu wengine wanaonekana wakiwa wameposti tu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ndio maana Waislamu wanatuzalau Wakristo. Hivi hamjui ni makosa kukaa juu ya kaburi? Ni adabu mbaya sana kukalia au kukanyaga kaburi. Hebu tuheshimu hizo sehemu. Unaambiwa ni adabu mbaya sana kukalia au kukanyaga kaburi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba na makope yake kama fagio la zai kijiwe nongwa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sasa angeenda kimya kimya kimya, ungefanya kazi gani hapo? Si amekupa kazi ya kufanya. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba nawakumbusha mkienda vijijini kwenu msisahau kuzurura kwenye makaburi ya wapenda wenu. Nawakumbusha mkienda kijijini kwenu msisahau kutembelea makaburi ya wapenda wenu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hatuna albamu miaka hizi, kwa hiyo tunahifadhi kumbukumbu. Yani miaka ya hivi karibuni hakuna albamu kabisa. Watu wanahifadhi kumbukumbu kwa njia hii. Sasa bila kamera ungepata wapi cha kuposti? Watu wa Mange Kimambi mna makasiriko na Zari, sijui aliwafanya nini jamani. Wanaongezea followers kwenye peji zenu na mnapata kazi za udaku kwa sababu ya haya mambo. Angefanya sirisiri waungeposti nini?
Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba afagie kaburi na hizo kope kabisa, maana sio kwa urefu huo. Huyu hapa akaja akasema kwamba ni kioo cha jamii, lazima kamera zitembee na sio kioo chako wewe. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba makaburi ya kwao mazuri kuliko nyumba za kwao. Makaburi ya kwao ni mazuri kuliko nyumba za kwao. Hayo ni baadhi ya maoni ya mashabiki hawa wa Mange Kimambi baada tu ya video hiyo ambayo Zari the Boss Lady alihudhuria na kwenda kumtembelea mama yake mzazi Halima kijijini kwao. Hebu andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.